Katika hali ya shamra shamra na hamasa kubwa miongoni mwa mashabiki wa soka duniani, mashabiki wa timu ya Arsenal FC katika eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, wamejitokeza kwa wingi kuadhimisha mafanikio ya timu yao huku wakijiandaa kusherehekea ubingwa wa namna ya kipekee. Mamia ya mashabiki hao walifanya matembezi ya amani kuanzia Mazeras hadi Mkapuni, wakionyesha mshikamano, upendo na imani yao kubwa kwa klabu hiyo maarufu ya Uingereza. Wakiwa wamevalia jezi ya Arsenal na kuimba nyimbo mbalimbali za kuhamasisha timu yao, mashabiki hao walivutia hisia za wakazi wengi waliokuwa wakishuhudia maandamano hayo ya furaha. Matembezi hayo yaliongozwa na Musa Ndune Munga ambaye ni shabiki sugu wa Arsenal na pia mwaniaji wa wakilishi wa wodi ya Kisurutini mwaka 2027.
Arsenali oye! Arsenali oye! Sisi tunahakikishia kwamba safari hii Arsenali vikombe ni viwili, tumebeba hii kikombe Premier League na tunaenda kubeba Champions League next week, na sisi bado ndo washindi na tunaendelea kushinda. Tuko hapa tumejipanga hii leo, tuko na msafara, tunatoka hapa Mazeras Rabai Sub County, tunaelekea msafara Shikadabu Koko na nini Kombeni mpaka tufike mpaka Mkapuni. Yote leo ni sherehe na tunasherehekea ushindi wa leo. Arsenali oye! Ushindi wa leo one love. Tumevumilia muda mrefu Arsenali, timu imekuwa patient mpaka sasa hivi tumepata ushindi. Imetufunza mengi kama sisi mashabiki wa Arsenal, tumekuwa wavumilivu, tumekuwa watu wa bidii na kujituma, ndio maana mpaka tumefikia sasa hii tumekuwa ni washindi champions, na tunaendelea kuwa washindi mpaka next week tunaenda kushinda Champions League.
Arsenali oye! Arsenali oye! Mimi nataka niwaambie, kuna wale walikuwa wanasema hawajaona Arsenali ikibeba kikombe. Ni wanaitwa Bartimayo kipofu. Unajua kuna Bartimayo kipofu kwa Biblia, alikuwa hajaona. Lakini leo Yesu amekuja amemshika mkono, yuaona. Arsenali oye! Oye!
Aidha, mashabiki hao walitoa onyo kali kwa timu ya PSG FC wakisema kuwa wana imani kubwa Arsenal itaibuka na ushindi mkubwa pamoja na kubeba kombe hilo. Kauli hiyo iliambatana na nderemo, vifijo na nyimbo za hamasa kutoka kwa mashabiki waliokuwa wakitembelea kwa furaha.
Sisi na Arsenali damu, tuko hapa kufurahia ushindi wa Arsenali. Mimi na hao wenzangu tuko tayari kutembea kila pahali ili kueleza hii furaha tuko nayo.
Arsenali oye! Arsenali oye! Wameishi kutusimanga, wametutusi, wametuita bottlers, na sasa wale ambao walikuwa wanaitwa bottlers tumebeba ligi. Sababu ya huu ushindi, sisi wenye wanatuambia kwamba sijui ati hii ni one term, mpaka mara adui zetu wanatuambia kwamba hii ni one term. Sasa nataka niwakumbushe kwamba niwaambie hii si one term na si two term, itakuwa all terms. Tutabeba next season. Mambo ya next season imeisha, sasa ni this season na tutabeba all seasons.
Kwa upande wake, Mwaringa Munga alisema kuwa shamra shamra hizo hazitaishia Mazeras pekee, bali mashabiki wataendelea kufanya matembezi katika maeneo mbalimbali ya Rabai kuonyesha furaha yao na kuendeleza mshikamano miongoni mwa wapenzi wa soka.
Arsenali oye! Arsenali oye! Bwana, hiyo ni Temsilex jamaa la kuangukia half man half spirit. Bwana, tumekutana hapa kama mashabiki wa Arsenal. Na sisi ndo Arsenali na sisi ndo champions. Mkituona huko njiani mtusalimia na heshima. Bwana, kama kuna shabiki namba moja duniani ambaye ni mvumilivu, shabiki ambaye hakati tamaa bana, ni mashabiki wa Arsenali. Na sisi tunajiamini, na ndio maana kufikia saa hizi, mbali na masimango yote ya ndugu zetu wa Manchester, Manchester washindwe wasishindwe? Hawa bwana wanatuchukia sana with passion, lakini tunataka kuwatumia ujumbe leo. Tunataka kuambia kwamba nyinyi Manchester, hata mzunguke hii dunia, labda kikombe mtachukua ncha uji peke yake. Arsenali oye! Arsenali oye! Na sisi tunataka kuwatuma nyinyi Manchester, nendeni muambie PSG tutawapiga kama ngoma. Sema tunawapiga kama ngoma. Sema tunawapiga kama ngoma. Nyinyi PSG, jiangalieni vizuri. Bao za kwanza kipindi cha kwanza, sema tano. Sema mkono.
Naye Pauline Sada Sahali wahimiza mashabiki wa Arsenal kujitokeza kwa wingi bila uoga ili kusherehekea mafanikio ya timu yao kwa amani na umoja.
Alisema kuwa wakati umefika kwa mashabiki kuonyesha mapenzi yao kwa klabu hiyo huku wakidumisha amani, mshikamano katika jamii.
Na niko hapa leo pamoja nikiwa na wenzangu ili tukaweze kusherekea ushindi wetu Arsenal na pia tukaweze kujipongeza sisi kama mashabiki wa Arsenal.
Matembezi hayo yalifanyika kwa utulivu huku usalama ukishuhudiwa katika maeneo yote yaliyopitiwa na mashabiki hao. Nikiripotia Bandari Viwanjani, mimi ni Ramadhan Ngala.
Watu kuandikwa kazi pale KPA na ile process ya
Wakili.